Hata hivyo, vurugu hizo zimesababisha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Joseph Cleophas Fungavyema mwenye umri wa miaka 41 kufariki dunia baada ya kukatwa na jembe sehemu za kichwani na Daniel David wakati akijaribu kumwokoa bibi kikongwe kubakwa na kijana huyo.
Nilipokea ujumbe kutoka kwa wananchi kuwa kuna tukio moja limefanyika katika mtaa huu wa Santa Maria, ambapo ujumbe huu ulikuwa unaonyesha kwamba kijana Danieli Daudi Chepesi amefanya tukio la kuweza kutaka kumbaka mbibi mmoja, na baada ya kuwa alitaka kumbaka, wananchi waliweza kuliona hilo tukio na wakawa wanamkabili ili waweze kumzuia katika jambo hili. Baada ya kuwa wananchi hawa wanataka kumzuia asiendelee na tabia taratibu hizo za kumbaka huyu bibi, basi baada ya hapo alichukua jembe akamkata mwananchi mmoja katika kichwa chake. Huyu Danieli Chepesi ni mtu ambaye tumeishi naye katika kijiji hiki akiwa na matukio mbalimbali. Matukio haya yanaonyesha kwamba alikuwa akiyafanya kwa sababu ya kutumia madawa ya kulevya.
Dani alienda huko shambani akamkuta mbibi mmoja huko shambani, akamvamia na kumpiga na kutaka kumbaka. Bahati nzuri akaokolewa na raia wema. Baada ya hapo akakimbilia hapa nyumbani kwao. Alipokimbilia hapa nyumbani kwao, ndio watu katika harakati za kutaka kumkamata, akachukua jembe akamkata mmoja kichwani hivi. Na baada ya kumkata ndio kumpeleka huko kituo cha polisi. Polisi kuja hapa kuangalia mazingira yalivyo na jinsi tukio lilivyotokea, ikabidi yule akapelekwa huko hospitalini. Kule hospitalini kutoa taarifa kwamba ameshafariki, ameaga dunia, aliyesababisha tukio hilo. Na yule mwingine aliyekatwa akawa amesafirishwa kwenda Sumbawanga mjini.
Kamanda wa polisi mkoani Rukwa, kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi Shadrack Masija amekiri kutokea kwa tukio hilo na kusema.
Lakini wananchi vile vile hawakupaswa kumpiga. Wangemkamata akafikishwa kwenye vyombo vya dola kwa maana ya polisi, basi hii hatua sahihi za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kuwaadhibu hao tunao watuhumu, wakati mwingine unakuta hajatenda hilo kosa na watu wanakuwa wamekosea, wakati mwingine ni vema akafikishwe kwenye vyombo husika, ili kama ni adhabu basi itolewe na.